Klabu ya Young Africans. Zoezi la ununuaji wa jezi linaendelea, lakini pia huku wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Rais wao wa klabu yao Engineer Hersi Said, pia ndio rais wa vilabu barani Afrika, vilabu vyote ambavyo vinahusiana na mpira wa miguu, basi rais wao ni Engineer Hersi. Last one, ni fahari kiasi gani?
Tumevaa jezi kweli za mpira, nyuzi kweli za soka. Hizi ni jezi ambazo unavimba nazo sehemu yoyote. Unavyoziona jezi, unavyomuona kwanza, umeongelea kuhusu swala la engineer. Unavyomuona Engineer Hersi ni chairman wa African Clubs Association. Ndio ubora wa hizi jezi zilivyokuwa bora kushinda jezi nyingine zozote barani Afrika. Ni levels tumeweka kuanzia kwenye management mpaka kwenye kits za club. Ni jezi ambazo pengine hata madunduko wanatamani kuzivaa. Na ni ruksa kwa shabiki wa Simba kutoa lebo tu ya Yanga na kuvaa hizi jezi. Tumewaruhusu. Au unajua juzi walikuja na kichekesho fulani pale Benjamin kwenye mechi ya ASEC. Walikuja wamezuia moya ya 500 wameifunika. Wakaja na kule nyuma ile foundation wameifunika. Ni ruksa kufunika beji ya Yanga na kuvaa hizi jezi. Ni jezi ambazo tumewaruhusu madunduka wavae. Kama wataamua kuvaa na nembo ya Yanga sawa. Wakiamua kutia hapa kuifunika ni sawa. Ni jezi kali, pengine mtu anatamani kuvaa. Unajua wanasemaga mtu akiwa na hamna kitu kimnyima sana roho inaweza kumtoka. Sasa sisi hatutaki roho watoke, wachukue wavae, wafunike beji ya Yanga. Na ni lazima wafunike beji moja. Unajua ukifunika humu na humu unaharibu ladha ya jezi inatoka. Watachagua wenyewe wamfunike mwamba GSM au waifunike beji ya klabu bora barani Afrika.
Lastborn, baada ya Hersi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kuna watu wakasema sio sawa, fair competition itakuwa haipo. Inakuwaje rais alafu pia ni mwenyekiti wa rais wa klabu lakini ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Wanasema fair competition itakuwa haipo.
Hiyo fair competition wanaitaka wao leo. Hiyo fair competition muda Barbara Gonzalez ni mjumbe kwenye kamati fulani, mbona hatukuiona? Unajua engineer ni mtu anayepigwa mawe, lakini ni mtu ambaye anawajibu watu kwa vitendo. Wiki mbili zilizopita ndo engineer tulioambiwa amekaa mzunguko South Africa. Lakini zimeisha tu wiki mbili ndo huyo huyo rais wa vilabu vyote barani Afrika. Wiki mbili zilizoisha Simba ndo tuliambiwa ni mashabiki bora na wamepewa tuzo. Lakini ndo wiki hizo hizo ambao walikuja 66 kiwanjani. Kwa hiyo yani engineer ni mtu ambaye anawajibu. Nyie ndio mlikuwa mnasema rais wa Yanga ni muuni muuni, anavaa crazy, anaendesha klabu kiuniuni. Rais muuni leo hii anaongoza marais wa vyama vyote na vilabu vyote barani Afrika. Levels, engineer anawajibu watu kwa vitendo, hataki maneno mengi. Ni sio tu ni mwenyekiti chairman wa African Clubs Association. Ni chairman kwa uhalali wa kura asilimia 99.9. Tumejulishwa ni kura moja iliyoharibika na ni kura ya volunteer. Yaani sio kura hata ya mwenyekiti, ni volunteer mshomvi mmoja wa klabu yake Kariakoo ametumwa akawakilishe. Maana mwenyekiti tunajua hawezi kutoka nje, wanachama atampiga. Ametumwa bwana wewe bwana nini ukajaribu zero try. Nenda ka try. Ka try hiyo kura moja kama itashinda. Try ka try kuweka negative kwa engineer, lakini mambo yamegoma. Haki inashinda siku zote. Engineer ameshinda kwa walali. Pale kuna rais wa Zamalek, kuna rais wa Ahly, kuna rais wa Wydad Casablanca, kuna marais wa Mamelodi Sundowns, lakini wao wamesurrender power zao zote kwa engineer. Hiyo inakuonyesha engineer ni mtu fulani mkubwa sana, na pengine tunaiongelea miaka 5 mpaka 6 engineer anaweza akarisi kile cheo cha Patrick Motsepe akawa rais wa CAF. Ni jambo la muda, ni jambo la kusubiri muda kuona engineer atafanya nini, lakini engineer anachokifanya ni mwendelezo wa mazuri. Nyie endeleeni kumwandikia maandiko mitandaoni, lakini yeye anawajibu kwa vitendo.
Lastborn, kuelekea katika mchezo wa National Ahly, nahodha kapteni wa timu yenu Bakari Nondo Mwamnyeto amehakikishia wana Yanga wavae msuli waje Benjamin Mkapa, burudani wataiona. Hii kwenu mnaizungumziaje?
Yes, yeye ndo kapteni wa kwenye timu, yeye ndo mwanga wa kuelezea wachezaji kambini wanataka nini, kikosi kinataka nini. Unapomsikia kapteni, kwanza kumuona tu kapteni kwenye press ilikuwa ni jambo kubwa sana na kuonyesha tumeuchukulia mchezo kwa ukubwa kiasi gani. Bakari amesema wako vizuri, wanajiandaa na hatujawahi kuwa na mashaka na wachezaji wote wa Young Africans. Amekuja kuwasemea wenzio na tuna imani panapo majaliwa kesho tunaenda kupata matokeo. Wachezaji wamejiandaa, kila mtu amejiandaa. Tunajua ni mchezo mkubwa sana barani Afrika. Ni mchezo tunaenda kukutana na bingwa mtetezi. Lakini ili wewe Yanga useme ni mkubwa, lazima kushinda mechi hizi. Lazima ukamenyane haswa kiwanjani. Jana nilipata nafasi ya kuwasiliana na mchezaji mmoja wa Yanga, Dickson Job. Akaniambia kaka, tuna mechi ngumu lakini inshallah tutashinda. Mimi nikamwambia ili useme Job wewe ni mchezaji mkubwa, lazima ukashinde vita kiwanjani ukiwa na kina Patrice Tau na kina Mohamed El Shenawy. Au huyu mchezaji mkubwa week out week in unashinda dhidi ya kina Maji Mengi, ya kina Kevin Ondani, ya kina Gustavo Simon. Lazima kwanza uende kiwanjani kwa kukutana na kina Patrick Sau, ukutane na kina Mohamed El Shenawy na wachezaji wengine wakubwa ghali zaidi barani Afrika. Ushinde mechi hiyo, uzuie vizuri, Uishinde mechi kama kapteni au kama kapteni msaidizi ili uwe mchezaji mkubwa barani Afrika. Akaniambia inshallah kaka, kesho tukutane uwanjani. Na sisi kama mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, kama washabiki wa wachezaji wa 12 kiwanjani, kesho tutakiza tunashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kutafuta matokeo. Ni mchezo mkubwa, hatuendi na matokeo ya aina moja kiwanjani, lakini tunaenda na matokeo ya ushindi 70% plus. Lazima tushinde ili kuamsha matumaini ya kufuzu katika kundi letu. Ni kundi gumu ambalo pengine tukileta mzaa hatutafuzu. Kila mtu anaitaka alama kwa mwenzie. Belouizdad wanaitaka, Medeama ya Ghana wanaitaka, Al Ahly wanaitaka. Watu wamekuja mpaka na mapipa yao ya vyakula. Sio jambo dogo ndugu yangu. Lakini ili kuonyesha ukubwa wetu Yanga, wale National Al Ahly waambieni watu kama wanataka mapipa ya kutumia uwanjani, kama wanataka vyakula vilivyobaki, wanataka tishu za Al Ahly, waende airport siku Al Ahly wanaondoka. Tutawapiga kipigo ambacho watasahau wenyewe kama walikuja na mapipa Tanzania. Yaani wataacha mapipa yao Tanzania mpaka na magodoro yao waliokuja nayo. Hii ni Yanga, tunataka tuwaonyeshe watu ukubwa wa Yanga. Hivi tumeanza tu kwenye jezi, tumekuja kwenye uongozi wa engineer amechaguliwa majuu huko CAF. Tunakuja kiwanjani kuwaonyesha watu hii ndio Yanga. Tumepoteza ubingwa wa CAF Confederation kwa in favor ya goli la ugenini kwa Mwarabu. This time hatutaki ya makosa yajirudie. Tunaanza this time. Tulifungwa na US Monastir mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho. Tukachukua kama mwalimu, tukaja kwenye mechi ya TP Mazembe na mechi nyingine ilibaki historia. Tukaqualify tukiwa wa kwanza kwenye kundi. Ile historia naiona inaenda kujirudia. Tunaanza na Mwarabu, tunakuja na mechi mbili za Medeama ya home and away, then tunaenda kucheza na Belouizdad nyumbani kabla ya kurejeana na Mwarabu nyumbani kwake. Inshallah tunaenda kupata matokeo. Kila siku mimi nakuibia siri. Hii jezi tulioivaa ndugu yangu hii. Hii unaoiona ni jezi ambayo tumewaenzi watu wakubwa sana Yanga Afrika. Kila lugha imeandikwa. Unaweza kusoma, kuna vijana wa Afrika, Mchina akija hapa anasoma, Mfaransa anasoma, Mhispania anasoma. Ni jezi ambayo tumeamua kutambulisha uyanga wetu popote pale duniani. Hii ni jezi ya away na ni jezi ya kwanza kutoka East Africa Mashariki inaenda kupata alama 3 Cairo Stadium. Hii inakupa sikufichi, ondoka nayo. Umeona hii jezi? Hii jezi tumeruhusu mashabiki wa Taifa Stars kwenye mechi ya kwanza pale Ivory Coast ya Stars kwenye AFCON waivae, ni ruksa. Kuna Utanzania fulani hivi umepita hapa, si unauona? Kwa hiyo ni jezi ambayo wanavaa. Sasa hii ni jezi yenye siri kubwa sana. Watu nimeona wanasema hii jezi ina nuksi, Yanga amefungwa na Belouizdad. Nuksi wapi? Ni siku ile tu hatukuamka vizuri. Hii ni jezi ambayo inaenda kuandika rekodi kubwa sana barani Afrika. Pengine nisikuibie siri sana, ngoja nikunong'oneze kwenye mic zako. Hii ni jezi ambayo Yanga tutaivaa tukipeleka medali na ubingwa wa CAF Ikulu ya Chamwino.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo ndugu yangu. Class nimevaa tatu ndugu yangu, nini nimechukua tatu. Moja hii, sema zote nazipenda, itabidi shemeji yenu nimnunulie nyingine. Hizi zote mimi navaa bwana. Hizi ni jezi ambazo navaa nikijisikia kuvaa mchana. Yaani watu wamezindua jezi na mistari ya kontua. Watu wamezindua jezi na mistari ya game la nyoka. Watu wamenunua jezi zina fingerprint za Mo Dewji. Kazi kweli ndugu yangu. Hizi ndio jezi kweli za mpira. Hatujazindua vijora, tumezindua jezi za mpira. Jezi kweli, yani kiwanjani kwanza mpinzani akikuona tu umevaa jezi hizi, anaanza kuingia uoga. Tukutane kwenye printing. Unajua mimi nikivaa jezi nyuma lazima ni kuwe na unyama fulani. Na kesho nataka ni wa surprise waandishi wa habari. Naona mmeanza maswali, Lasiboni haizi kuvaa msuli. Mimi kesho nakuja nimevaa hii jezi juu, chini navaa msuli. Unajua Waswahili wanakuambia sio msuli tu. Yaani mimi msuli nitauvaa kesho ni msuli pambe. Yaani kuna msuli afu kuna msuli pambe. Kesho mimi navaa msuli pambe.